Jasusi wa shirika la kijasusi la Marekani Bill Oxley katika habari picha ndiye binadamu pekee hadi sasa aliyekiri kuhusika moja kwa moja na kifo cha marehemu Bob Marley. Akiwa katika kitanda cha hospitali cha Meki huko Miami nchini Marekani, alitoa siri ya muda mrefu kuwa yeye ndiye aliyempa Bob Marley viatu aina ya raba ambavyo ndani yake aliviwekea sindano ndogo na yenye ncha kali iliyokuwa vimelea na ugonjwa wa kansa. Katika maelezo yake, Bill Oxley amesema alifanya hivyo ikiwa ni mpango wa Marekani kuwaua wanamapinduzi na wapigania uhuru duniani. Nilipewa jukumu hilo na kufanikiwa kuwa na urafiki na Bob Marley. Hii ilimfanya asiwe na shaka nilipompa zawadi hiyo ambayo ndio iliyomuua, anasema Bill Oxley. Katika maelezo yake, Bill Oxley ameendelea kusema bado anakumbuka na kuumia sana akijiwa na kumbukumbu ya namna Bob Marley alivyovaa raba hizo kwa furaha na kuhisi kama amechomwa na kitu. Hata hivyo hakuhisi chochote, kwani alidhani ni raba zilikuwa zinambana kutokana na upya wake. Hivyo ndivyo marehemu Bob Marley alivyoambukizwa kansa iliyoanza kumdhoofisha taratibu hadi alipofikia tarehe 11 Mei mwaka 1981 akiwa anatibiwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Miami. Mungu aiweke pema roho ya marehemu Bob Marley. Mpenzi mtazamaji, huyu mzee amefichua mambo mengi ambayo watu walikuwa hawajui kuhusiana na kifo cha Bob Marley. Wengi walisema ni kansa ambayo ilimuua, basi ilitokana na yeye kupenda kutumia sigara kali almaarufu kama bangi. Basi huyu mzee amefichua siri hiyo na kuelezea kwamba yeye ndiye aliyehusika moja kwa moja kumuua Bob Marley, kumpandikizia visindano vidogo ambavyo vilikuwa vinavimelea ambavyo vinaleta kansa, ndio ikasababisha mauti ya Bob Marley. Tukiwa katika sakata hilo hilo la kifo, tukitoka nchini Jamaica, Marekani, kwa Bob Marley tunakuja Kampala, Uganda. Tunakutana na kifo cha spika wa Uganda. Baba amesema mwanaye alipewa sumu. Baba mzazi wa aliyekuwa spika wa bunge la Uganda Jacobo Mzee Nathani Okori amesema kifo cha kiongozi huyo kilisababishwa na sumu. Ametoa kauli hiyo leo Aprili 8, 2022 wakati wa shughuli za mazishi ya spika Jacobo ambaye alifariki dunia Machi 20, 2022 akiwa nchini Marekani akipatiwa matibabu. Ameeleza, sitaki niombeleze na kulia kwa ndani tu, nataka kuweka ukweli wazi. Jacob alipewa sumu, aliniambia kabla hajafariki. Sumu iliathiri afya yake sana, na wakati anasafirishwa kwenye matibabu tayari alikuwa ameshachelewa na kuweza kupona tena. Hicho ndo kifo cha spika wa Uganda, ambako babake pia naye ameweza kutoa siri hiyo. Amesema hawezi kuumia moyoni, lazima aeleze ukweli kilichomuua mtoto wake. Pia tutoke huko Uganda katika sekta hiyo hiyo ya bunge, tunakuja nchini Tanzania ambapo tunakutana na taarifa kutoka katika bunge. Wanakuambia hatuna taarifa rasmi za Ndugai kutoonekana bungeni. Kama unavyojua, Spika Job Ndugai toka ameresign, amejiuzuru, hajaonekana bungeni wala popote pale. Sasa bunge wanakuambia hawana taarifa rasmi baada ya mbunge wa Kongwa Job Ndugai kutoonekana katika shughuli za bunge tangu taarifa za kujiuzulu wadhifa wa spika zilipotangazwa Januari 6, 2022. Bunge limesema halina taarifa rasmi za Ndugai kutoonekana bungeni. Kwa katibu wa bunge Mnenelwa Mwihambi amesema anachojua Ndugai hayupo bungeni na inawezekana atakuwa jimboni kwake kwa mujibu wa kanuni na taratibu za bunge, lakini hana barua rasmi ya kutokuwepo kwake katika mkutano wa bunge la bajeti linaloendelea tangu Aprili 5, 2022. Hiyo ni taarifa kutoka katika katibu wa bunge kuhusiana na wapi alipo Job Ndugai na kwa nini haonekani bungeni. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa leo bungeni.
Kiwa hapo hapo bungeni, mpenzi mtazamaji, mbunge machachari maarufu kwa jina la mzee huyu anafahamika ni mzee wa machachari sana, mpenzi mtazamaji, mzee Kishimba, mbunge wa Kahama mjini, Jumanne Kishimba, leo bungeni Dodoma amehoji kwa nini serikali inakataa mabati kuanzia geji 33 mpaka 40. Wataalamu wetu 90% wanajua kusoma na kuandika, sio maarifa. Hapa tunapolia mabati, serikali inakataa kuanzia geji 33 mpaka 40. Kwa nini? Na imepiga marufuku nyumba za nyasi na za tembe. Mfano, wewe una shida nyumbani kwako, huna hela ya kula ugali mweupe, si unasaga dona? Na hii elimu ya kwenu ndio ilitutoa sisi kwenye nyasi ikatupeleka kwenye bati. Nyie mlikuja mkatuambia nyumba za nyasi ni mbaya, anzeni kutumia mabati. Leo mabasi yamepanda, mabati yamepanda, mnatuwekea sheria tena tusitumie mabati ya geji 40 kwa sababu gani? Amehoji mbunge huyo. Pia mbunge huyo machachari, mpenzi mtazamaji, amehoji kwa nini polisi wanakuwepo katika vyumba vya mtihani. Amesema uwepo wa askari wa polisi siku za mtihani shuleni unasababishwa na hofu kwa wanafunzi. Siku ya mtihani wanakuja polisi na jaribu kujiuliza, hivi kweli mtu toka darasa la kwanza anakuwa wa kwanza, wewe hofu yako nini mpaka ulete polisi siku hiyo? Sio ni sababu ya polisi kwa sababu watoto wanakuwa na hofu wakiona polisi. Kwa hiyo tunakuwa na heka heka ya nini? Kama atafaulu ambaye huwa hafaulu, rekodi zipo, kwa nini anafuta matokeo ya shule nzima? Amesema mbunge huyo Kishimba akichangia kadirio la mapato ya matumizi ya ofisi ya waziri mkuu kwa mwaka wa fedha 2022. Wewe unasemaje kuhusiana na bwana Kishimba, sakata hilo la mapolisi kuwa katika vyumba vya mtihani especially darasa la saba? Basi tuache form 1 mpaka form 4, 4 mpaka 6, basi wale tu la saba. Je, ni kweli?